Mambo.
Poa.
Pia kwanza hongereni kwa mwenendo ambao mmeanza nao Simba kuanzia mlivyoanza ligi mpaka hivi sasa.
Asante, tunashukuru.
Una lipi la kuzungumzia klabu yako ya Simba?
Mimi naweza kusema kwamba sisi kama Simba msimu huu tuna malengo ambayo makubwa tumejiwekea. Na imani tuko katika harakati na nyakati nzuri ya kuweza kufikia malengo yetu. Lakini najua ni ngumu na kuna changamoto nyingi. Lakini tunajituma ili kuweza kufikia malengo yetu.
Kwenye eneo lako, kitu gani ambacho kinakuwa sana kigumu katika upande wa mchezo, yani ukiwa uwanjani?
Kwenye eneo langu naweza kusema kwamba ugumu unakuja mechi zote ninazokutana nazo huwa na wananipa ugumu kwa sababu wapinzani wanakuwa wanajipanga sana kutokana na wanajua mimi nashambulia sana, kwa hiyo huwa wananiwekea mikakati ya kuweza kufanikiwa, yani mimi nisiweze kupanda na kupeleka mashambulizi.
Msimu huu 2024 2025, mechi gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwa upande wako?
Naweza kusema mimi mechi zote zilikuwa ngumu kwangu mimi.
Mechi ya juzi dhidi ambapo mlikuwa mpigana nao FC Bravos. Kwa kweli ile mechi unaweza kuizungumziaje?
Mechi ilikuwa iko ngumu, lakini naweza kusema kwamba wachezaji wote waliweza kujituma na kuweza kufanikisha kuweza kupata pointi tatu, na ndio ilikuwa malengo yetu kuweza kupata pointi tatu, na imani ndio kitu ambacho tulichokifanya, na nadhani ulikuwa ni mwanzo mzuri kwetu sisi kuelekea katika michezo inayokuja.
Mchango wa Fadlu Davids kwa upande wako upoje?
Naweza kusema kwangu mimi mchango wake ni mkubwa kwa sababu yeye mwenyewe ni kocha ambaye anataka mafanikio. Kwa hiyo na mimi inanipa changamoto ya kuweza kujituma kila siku kuweza kufikia mafanikio ambayo mimi mwenyewe nayataka na klabu pia inaitaka.
Katika maeneo yenu ya upande huu wa kulinda, mchezaji gani ambao ukiwekewa ucheze naye unasema kabisa hapa furaha yangu imekamilika?
Mimi wachezaji wote wa Simba walikuwa katika nafasi ya ulinzi. Yoyote mimi nikiwekewa naye nafurahia kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na kazi tunayofanya ni ya kushirikiana ili kuweza kuhakikisha timu haiwezi kufungwa kusidi magoli.
Kwenye wachezaji wenu wadogo, nikimaanisha kwamba vijana wenu ambao ni wadogo zenu, mchezaji gani ambao unamappreciate sana?
Wachezaji wote mimi naweza ku appreciate. Naweza kusema kwamba na appreciate mtu kama Chasambi kwa sababu anajitoa, anaonyesha kipaji alichokuwa nacho. Na nadhani wachezaji wote wanaonyesha japokuwa tu nafasi hawajapata. Lakini watakapopata na imani sisi wachezaji wote tulikuwa nao, wachezaji wadogo na wachezaji wazuri.
Nataka nikuchangamshe akili. Kwenye kikosi chenu mchezaji gani ambaye machachari sana? Yaani mkorofi mkorofi.
Fabrice Ngoma.
Kwa nini Ngoma?
Kwa sababu yeye asipokuwa kambini unajua, na akifika unajua. Na ni mtu ambaye yani hawezi kukaa bila kuvuruga vuruga watu.
Mwenye matani?
Fabrice Ngoma.
Okay, sawa. Mshauri mkubwa sana kikosi chenu ni nani?
Naweza kusema kwa sasa hivi ni kocha. Kocha Fadlu anachukua jukumu kubwa la kuweza kutushauri kitu chochote ambacho tunataka kukifanya kilichokuwa mbele yetu.
Dakika chache za kumwelezea Shomari Kapombe.
Naweza kusema kwamba Shomari Kapombe ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji ambaye anapenda kujituma na anapenda kujitolea kwa ajili ya timu kuweza kufikia malengo.
Okay, sawa. Mchango wako mkubwa ama performance yako ya timu ya taifa upoje?
Naweza kusema kwamba mchango niliotoa katika mechi hizi mbili nimefanikiwa kuweza kuhakikisha timu inaweza kuingia katika mashindano ya AFCON, na ilikuwa lengo na ambalo tulikuwa tumejiwekea sisi kama wachezaji na mimi kama mchezaji, na kuweza kulifanikisha hilo jukumu kubwa ambalo nilikuwa niko nalo.
Kitu gani ambacho Shomari anakasirika sana ukimfanyia?
Hamna mimi kitu ambacho naweza ukanifanyia nikakasirika.
Mtu ambaye akifanya hovyo, yani hovyo gani ambapo unakuwa unachukia, labda kwa mfano ujeuri nini, kitu gani ambacho unakikasirikia sana kwa upande huo?
Kwa upande wangu mimi nachukia kufungwa.
Kufungwa. Asante. How are you first?
I'm fine, I'm fine.
Congratulations for the performance and the way you just performing in Simba Sports Club.
Thank you. Thank you very much.
Can you please explain to us how is your feelings due to Simba Sports Club?
Yeah. Simba Sports Club is a great club. It's a club that I have the privilege to play. I think I enjoyed playing for Simba Sports Club. It has been a good club. Meeting a great players, a couple of great players like this, and a couple of great technical crew, and a couple of great board members in the Simba Sports Club. Yeah, I think I enjoyed being around them. They are great people. They are good people. Yeah, keep supporting us and a couple of great fans all over the Tanzania, Simba Sports Club. I think they are everybody, they are great. Yeah.
Before coming to Simba Sports Club, you was willing to play in which club?
Yeah, before coming to Simba Sports Club, I think I had some offers. Ural FC of Russia, Orlando Pirates of South Africa. So they keep coming, coming, but at the end of the day, I choose to come to Simba Sports Club.
Can you share with us the feelings of playing Simba?
Yeah, it's a great feeling playing here at Simba Sports Club. Simba Sports Club is a big club in Africa. I enjoyed playing Simba Sports Club. Enjoy seeing a great couple of young players, yeah, also playing together as my teammates. Yeah, I so much enjoy football with them. They are all great people.
Before coming Simba, when you had Simba Sports Club, you was seen as which club?
Yeah, Simba is a big club, like I said. It's a big club that every player will want to come and play. Every young player will want to come to Simba Sports Club to play. Even most players in Tanzania here hope to come to Simba Sports Club to play. So I just say I'm privileged to play for Simba Sports Club. Yeah.
The player which you are just interested with within your Simba Sports Club, who is it?
The player which?
Interested player within your team of Simba.
Yeah, no, all my teammates are all great players. They are all interested players. My teammates, all of them, foreigners, citizens of Tanzania. They are all great bunch of talent here in Tanzania. So I must say all of them. Yeah.
Which player you have just interested with it when, like a friendly?
Like a friendly?
Yeah, within your team.
Yeah, I must say my roommates, Noma, Valentine, Mutale, Mukwala. I'm very close to them. We all sit together. Those are the people I know. We sit together, we laugh, we gist. Sometimes I go to their room, they come to my room. Yeah.
Finally, just passing through a lot of regions in Tanzania, yeah?
Yeah?
You just passing through a lot of regions in Tanzania.
Yeah.
Which region have you appreciated most?
Yeah, I love Mwanza, Mwanza, Dar es Salaam.
Mwanza and Dar es Salaam.
Yeah, Mwanza, Dar es Salaam. And Dodoma too is good. Yeah.
Among the stadiums which you pass through?
Among the stadium?
Which you pass through? Maybe Al Hassan Mwinyi, I mean, Yeah.
In the regions? I must say I love Mkapa. Eh?
Mkapa.
Yeah, Mkapa is the best.
To your side.
Yeah, it's the best. Eh?
Okay, Yes, we need to know the contribution of Coach Fadlu to your side.
Tanzania. Coach Fadlu is a father, he's a coach. He has been a great teacher to all Simba players. Yeah, so I must say it's like a father to us because he teaches football. He teaches football.
Simple challenge.
Yeah.
Who is the most stubborn player within your team?
Stubborn?
Yeah.
We don't have stubborn players in Simba. No, Yeah, I don't think we don't have stubborn players in Simba.
Really?
I've not seen any rude player in Simba. They are all happy and good players in Simba. Yeah.
The one who makes you feel happy?
Hey, Mutale, the short man, he's a funny guy, so he always does funny things and so on.
I must be joker player who makes always jokes.
Yeah.
Mutale also.
Mutale.
Okay. Simple minutes to explain yourself.
Yeah. My My name is Augustine Okejepha, a simple guy, a prayerful guy. Just live a simple life. I don't have issues. I like to make friends, meet new people, mingle with people, try to know people. Yeah, so.
Kabisa yani, bila shaka. Haya, Valentino, kwanza hongereni kwa mwendo ambao mnaenda nao Simba Sports Club kuanzia humu ligi inavyoanza mpaka hivi sasa. Tumeweza kuona performance yako nzuri na pia mpaka kuitwa kwenye Ngorongoro Heroes, na pia performance yako tumeweza kushuhudia hadi hatimaye mmefuzu kuelekea katika AFCON. Kwa hilo kwako unazungumziaje?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kupambana sisi kama Ngorongoro Heroes pamoja na viongozi benchi la ufundi, basi tumeweza kuchukua kombe na tumeweza kufuzu AFCON.
Performance yako ya goli ambalo la mwisho mpaka kwa peka AFCON katika Ngorongoro Heroes, reaction yako ilikuwaje siku?
Of course nilikuwa na reaction nzuri na nilifurahi sana kuweza kuipambania timu yangu, si taifa langu, mpaka tumeweza kufikia hatua hii na kuweza qualify. Yeah.
Tungependa kujua kuanzia upotoka mpaka kuhamia Simba Sports Club, yapi ambayo umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Ukiangalia mpira sio kucheza tu, bali unajifunza vitu vingi. Of course kwangu nimejifunza vitu vingi mpaka nimeweza kufika hapa. Na nimeweza kujifunza vitu vingi sana kwa upande wangu.
Mfano hapo hata kitu kimoja tujue.
Moja. Yeah, nimeweza kuishi na watu vizuri.
Na changamoto ambazo umepitia?
Changamoto nyingi of course. Mchezaji mpira yote yani ana changamoto zake. Kwa hiyo changamoto nyingi nimepitia, lakini mimi kama mchezaji nilipambana kuweza kuzishinda changamoto.
Ushirikiano wako na wachezaji wenzio upoje?
Ushirikiano ni mzuri, ushirikiano mkubwa, mabrother wanaonyesha support kwetu sisi vijana wadogo, kwa hiyo tunapambana.
Kwa namna gani ambapo wanajaribu kuwaweka sawa mkiwa kama ni wadogo zao, yani kwa maana kwamba the performance ambayo mnaenda nayo kwenye kucheza na mengineo, ushirikiano huo kwa namna hiyo?
Kuna kuitana, ndio maana ikaitwa let's say watu wakasema umoja, Simba nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja ina vitu vingi ndani yake. Sasa tukimaliza kama vile mechi au mazoezi, kama kuna kitu hakijaenda sawa, brother atakuita, atakuelekeza, unatakiwa ufanye hivi hivi na hivi. Ya, kama hivyo.
Katika kikosi chenu mchezaji gani ambaye unamappreciate sana?
Kapombe.
Kwa nini Kapombe?
Kwa sababu
Sina sababu tuzijue sasa, Valentine, tuambie kwa sababu gani?
Of course ni brother. Cha pili kashacheza sana ligi. Kwa hiyo tunam appreciate na kuna vitu vingi ambavyo anatuelekeza, anatufundisha. Kwa sisi wengine tunatamani kufika kama yeye miaka mingi amecheza Simba. Hivyo performance nzuri.
Nakupa chance uchague. Tuende Ngorongoro Heroes, baki Simba kwanza. Na maswali, tuanze Ngorongoro Heroes au Simba?
Kwa tunavyotaka.
Popote.
Yeah, popote.
Okay, sawa. Katika Ngorongoro Heroes, mechi gani ambayo ilikuwa ngumu mpaka ukasema hii kweli imenikamata?
Mechi ya finali.
Finali. Yaani kwa nini ilikuwa ni finali? Kwa tuanzie hapo.
Finali kwa sababu tu ni finali. Yes, finali kwa sababu tulianza kufungwa. Yeah.
Mwanzo Ngorongoro Heroes mmeanza sio vizuri, lakini baadaye mkabadilisha mwelekeo mpaka watu wakaanza kuogopa. Mmegundua kitu gani ambacho imebidi mjiboreshe mpaka kuwa vile?
Ndo ni mpira of course na maelekezo kutoka kwa mwalimu. Unajua mpira ulivyo, mnaweza mkaanza vizuri, ya mkamaliza vibaya, mkaanza vibaya, mkamaliza vizuri. So kwa upande wetu sisi kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, so walimu walikaa chini na kuweza kutuelekeza, basi na matokeo yake tunaweza kupata matokeo mazuri mpaka tunaweza kuqualify kwenda AFCON.
Nchi kwa sasa inategemea kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ndio miongoni mwa timu ambayo mnaiinua nchi kwa upande wa vijana. Kwako, kwa wananchi wote wa Tanzania, una lipi la kuambia?
Cha kuambia Watanzania waende kusupport. Sisi tuna mpango mkubwa na nchi yetu, tumepanga kuipambania nchi yetu kuweza kufika mbali na ikiwezekana basi tuweze qualify kwenda World Cup.
Ngorongoro Heroes unamkubali mchezaji mwenzio?
Ngorongoro Heroes. Rahim Shomari.
Kwa nini?
Of course, kwa sababu unajua mimi na appreciate sana mtu ambaye ana work hard. So kwangu mimi Rahim Shomari. Yes.
Okay, sawa. Tungependa kujua mchango wa makocha wenu Ngorongoro Heroes kwenye kikosi chenu upoje?
Mchango ni mkubwa of course, sababu yani wale sio makocha tu, yani bali kama wazazi. So wanakaa na wewe chini, kama umekosea kukuelekeza, yani mpaka uje mimi ujue kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kuna kipindi ulikuwa unaumwa. Kuna mechi kama kadhaa hukuweza kuzicheza. Kwa kipindi kile ulikuwa ukiangalia wachezaji wenzio wanapo perform na wewe ulikuwa nje, ulikuwa una hali gani kwa wakati ule? Kipindi ambacho ulikuwa hukufanikiwa kucheza kwa ajili ya kuumwa kile kipindi. Ukiwaona wenzio wana perform vile, ulikuwa una feel vipi ama unatamani kutoa support gani kwao?
Timu ya taifa? Ndio maana ikaitwa timu ya taifa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa na appreciate kila mmoja atakayecheza. Yes, na ukiangalia timu ya taifa ni anaitwa mtu ambaye let's say kacheza vizuri kwenye club na perform. So kwa upande wangu mimi tulikuwa wachezaji wengi. So mimi hata nikiumia wapo wengine ambao wataperform well zaidi yangu. Ndio maana unaona hata kuna mechi sikucheza lakini tuliweza kupata ushindi. Yeah.
Shauku kubwa kipindi kile cha Ngorongoro wakati ulipokuwa ukiumwa ni kumuona Valentino Mashaka akirejea uwanjani na hatimaye akarejea dakika za mwisho karibia na fainali. Je, muinuko wa mashabiki zako ulikuwa ni mkubwa sana na wewe mwenyewe ulikuwa ukiushuhudia. Kwako wewe ulikuwa na reaction gani kwa kipindi kile?
Kwangu mimi kwanza nilifurahi sana kuweza kurudi japo sikuwa 100% but nilirudi tu kuweza kwanza kuipambania nchi yangu. Kama uliona nilikuwa nacheza lakini nilikuwa nimefunga let's say some bandages kwenye mguu kwa sababu ya kuweza kuipambania nchi yangu. Basi tumeweza kupambana, tumeweza kupata ushindi.
Haya, tunarudi upande wa Simba sasa. Okay, sawa, tunaanzia hapo. Kocha Fredrick kwa upande wako ni kocha aina gani?
Kocha mzuri. Kocha mzuri, anapenda vijana, anapambana. Yeah, ndio maana hata wewe mwenyewe unaona tunapambana hapa uwanjani. Yeah. Yote yote ni kocha juhudi zake. Yes.
Okay, sawa, nikikupa tunaanza kwenye challenge sasa hapa. Ikitokea wakati ambapo Valentino Mashaka amekuwa head coach wa klabu ya Simba Sports Club. Kutokana na performance ya mchezaji wote katika Simba ambapo ndo sasa hivi, lakini ndio kipindi hicho ndio wewe ndio uko coach. Ukaambiwa mchezaji ambaye msumbufu sana umweke sabu, ni upi ungemweka?
Msumbufu? Sasa mimi sija coach sasa.
Ndio nimekupa mfano. Tumeelekea, nimekwambia ni challenge. Umekuwa coach, kuna mchezaji msumbufu sana afu Ehe, kwa siku hiyo.
Yaani nisimchezeshe. Sababu mtundu yani.
Ehe, kwa hiyo siku.
Adaki cha Sambi.
Kwa nini?
Mbishi sana.
Okay, sasa tukipenda kumjua mkorofi zaidi kwenye timu ni nani?
Mkorofi mkorofi. Abdulrazak Hamza.
Mbona balaa? Okay, sawa. Mshauri mkubwa sana kwenye klabu yenu ni nani?
Mshauri wapo wengi, of course. Mablaza Mzamiru, Ngoma, Kapombe, Shaba. Yeah.
Mchezaji ambaye hata kuwepo kambini siku hiyo lazima utajua kabisa huyu hayupo kambini.
Fabrice Ngoma.
Kwa nini Ngoma? Maana umeanza kwanza kucheka ndio maana nikakuuliza kwa nini Ngoma.
Hivyo tu sababu kuna mtu ambaye asipokuwepo unajua kabisa huyu mtu hayupo. Fabrice.
Mtu ambaye achangamsha sana kambi.
Changamsha sana kambi. Changamsha kambi. Wapo wengi.
Basi nitajia hata watatu kama wapo wengi.
Nakutajia mmoja. Omari Omari.
Omari Omari. Haya, mtu ambaye pengine siku hiyo huna mudi, unajisikia umechoka choka ama una hasira, dakika 2 tu akikuwepo ushachangamka.
Joshua Mutale. Unamuona mwenyewe alipo.
Ehe. Okay, ukipewa fursa uchague best player wa kutoka nje ambaye sio wa Tanzania, ungemchagua nani?
Sio Mtanzania? Anacheza hapa au anacheza nje?
Hapa kwa timu ya kwenu lakini si Mtanzania.
Best player. Bwana, kwangu mimi ni Che Malone.
Che Malone. Okay, ningependa kujua kwa upande wako mechi ngumu ya Simba ilikuwa ni ipi msimu huu?
Ambayo mimi yani yoyote.
Yoyote tu, hata kama ulikuwa hujacheza au umecheza, lakini naona kabisa hii mechi ilikuwa ni ngumu.
Kwa sasa hivi ya Simba na Mashujaa.
Simba na Mashujaa. Kwa nini?
Simba mechi ilikuwa ngumu ya jioni kabisa.
Dakika za jioni.
Jioni sana.
Okay, sawa, ungepewa fursa uchague uwanja ambao unaupenda wewe kuchezea. Hata ingewezekana ungesema kwamba mimi ndio mimi natamani tuchezee uwanja fulani.
C.
KMC.
Yes.
Unaogagaza watu.
KMC.
Okay, nakupa dakika 1 au sekunde za kumuelezea Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka ni mtu poa, friendly. Yeah, kama hivyo.
Mbona simple sasa, hujamtaja jina lake kamili, anatokea wapi? Yaani hivyo nimekwambia historia fupi ah.
Haya. Valentino Mashaka, mimi jina langu Valentino Mashaka Sengama, mtu wa Rukwa. Yes.
Valentino Mashaka ni mtu poa sana, mtu cool. Ukimzingua anakuzingua. Basi.
Anachokipenda, ngoja sijamaliza. Anachokipenda.
Anachokipenda?
Aha.
Yaani anachokipenda
chochote kile kwenye maisha yake, labda kwenye au nikugawanishie sasa.
Yeah.
Ah, sawa. Kuna chakula anachokipenda?
Chakula? Bwana. Gani sasa? Mchana, usiku.
Chochote.
Wali.
Na nini?
Maharage.
Na maharage.
Yes.
Nguo anazozipenda?
Mashaka anapenda kula pensi.
Pensi. Okay, sijui nisemaje tena. Tabia gani ambayo Mashaka, no, ya mwisho, tabia gani ambayo Mashaka akikuta kwa mtu anaikachukia sana, ni haipendi?
Umbea.
Umbea. Thank you.